Karibu tena mtazamaji, naona wengi mnataka sana kuuliza maswali mengi ambayo yanahusiana na ugonjwa ambao tunaujadili sasa ambao unawaathiri wakulima na wafugaji humu nchini. Na Daktari Kahariri, kabla hatujapumzika, ulikuwa ukijadili swala la jinsi ugonjwa huu unasambaa. Umetueleza kwamba unasambaa kutoka kaunti moja au nyingine au eneo moja hadi jingine. Unasambaa vipi?
Kwanza kuna kitu tunaita contact ama direct contact. Ukiwa na ile virus ikipata the contact na mnyama, unapata kwamba anapata ugonjwa. Inaweza kuwa na opening katika mwili, inaweza kuwa hii mucous membrane ama sehemu kama ya mdomo, ama ukiangalia huko nyuma sehemu ya uzazi ya mifugo ama kwa matiti. Ikipata contact na hiyo viini, unapata kwamba inaingia kwa mwili, na ikiingia kwa mwili inaanza kuingia kwa mucosa, na hapo ndio inaanza kumultiply. Ikianza kumultiply hapo ina form vitu tunaita vesicles, na hizo ndio vitu zenye zinakuja zinajaa maji, alafu baada ya masaa labda 48 hours inapasuka. Inapasuka inakuwa kidoda. Na ndio maana unaona inahusiana sana na economic losses kama vile daktari amesema, manake wakati vidoda zimeingia tusema kwa mdomo, huyo mnyama hawezi kula. Huyo mnyama hata anaogopa kula. Wakati ziko kwa miguu, huyo mnyama hata anataka tu alale, kumaanisha hali vizuri, hata ama hatembei kufanya zile vitu anafaa kufanya vizuri. Wakati iko kwa matiti ama kwa kiwele, unapata kwamba inapata vidoda ambazo zinaingia viini zingine kama bakteria. Na hii kitu inaleta kitu tunaita mastitis. Mastitis ukisikiliza mambo yake vizuri, inaendaga hivi mpaka inafanya kiwele ikapotea. Kumaanisha kwamba huyo ng'ombe anaweza kosa kurudi katika hali yake ya kawaida ya kufanya maziwa. Hii ni ugonjwa ambayo kila nchi ingine inataka kufanya biashara na Kenya, tuseme inataka kupeleka ng'ombe huko ama inataka kupeleka nyama ama kitu ingine, kwanza wanataka wajue mahali hii mifugo inatoka kuna foot and mouth disease. Na ndio maana unaona Kenya tukifanyiwa risk assessment ni sehemu mingi sana ambazo hatuwezi toa nyama tukapeleka nchi zingine. Maanake nchi zingine zimejikinga, ziko na control strategy zao ambazo hawataki mtu mwingine alete, ati ameleta mifugo kutoka Kenya akaintroduce mifugo pale. Kwa hivyo ni mgonjwa ambaye tunafaa kutilia kipaumbele sana. Lakini unfortunately ukiangalia focus particularly ya tangu tuanze kufanya ugatuzi, unapata kwamba focus iko vitu kama daraja, iko vitu kama mabarabara na vitu zingine ambazo unaweza ona kwa macho. Manake ukitibu mifugo yako labda ni mkulima tu ata appreciate. Ukikosa ugonjwa hiyo ndio sasa labda wakulima unapata ya kwamba haipei maana, haitiliwi maanani vile inastahili.
Naam, tukija kwako Daktari Eunice, umetueleza awali kwamba virusi hivi vinabadilika, kwamba sasa tunashuhudia ugonjwa huu katika maeneo ya magharibi na labda kuna maeneo mengine ya nchi ambako umeripotiwa. Ni kwamba virusi vinabadilika vipi na msimu au kuna mabadiliko ya hali ya anga au vyakula au nini ambacho kinabadilika?
Kwanza kabisa tuseme kwa Kenya tuko na kwa mwaka huu tuko na aina nne yenye inadhuru mifugo. Tuko na OA, SAT1 na SAT2. Na uliuliza hapo awali huko magharibi tumekuwa na aina gani, na ninaweza kusema sababu lab yetu ndio inafanya hiyo ukaguzi kujua ni gani. Hii aina mbalimbali zinaitwa serotype, na hiyo ni serotype O. Na hata kwa serotype moja kama O sasa, O inakuwa na aina tofauti tena, inaendelea kubadilika ikiendelea kudhuru wanyama, inaendelea kubadili. Ni kitu inatokana na kitu naweza kuita mutation, ina mutate na
Kwa hivyo virusi hivi vinakuwa hewani ama vinakuwa wapi? Katika mazingira au vinakuwa ni wapi ndio vianze?
okay. Sana sana huanga kwa pia inadhuru wanyama porini na virusi mingi tena hutokana kutoka nyati ukaingia kwa livestock. So inakuanga tu kwa wanyama, na iko wanyama wenye wana keep, wanaweka hiyo virusi inakaa kwa baada ya kupona bado inabaki kwa mali kama koo ya ng'ombe, na inaweza ikakaa hapo hata kwa miaka 3.5.
Na kwa nyati inakaa hata miaka 5. Na ndio maana tunaita nyati tunaita ni kama reservoir ya hiyo ya virusi. Na kwa kondoo inakaa miezi 5, miezi 9. Tuseme inadhuru pia nguruwe, lakini nguruwe haweki hiyo virusi, haibaki kwa koo yake. So tunaweza sema inaendelea, na wakati nyingine unakuta ng'ombe zikikonjeka area moja zinaweza kusambaza kwa ng'ombe zingine zikipatana kwa contact. Ndio maana hata pahali tunakuwa na resources ya kushare kama watering points, pahali wanakunywa maji, dipping, mahali kama soko. Unakuta ng'ombe ametoka mbali, amefika kwa soko na ako na virus kwa level fulani. Sasa wakikutana na hizo ng'ombe zingine kwa contact tu ina transmit. Alafu kwa siku tuseme 3 hadi 14 unakuta ng'ombe wenye walienda soko na wakanunuliwa tuseme, ama walirudi nyumbani, wanaanza kukonjeka.
Naam.
So hiyo contacts yenye wanapata wakikunywa maji, wakisafishwa kwa dip, wakienda sokoni ama mahali ya kulisha, mahali ya lisho. Sana sana tuseme communal land, pahali kila mtu anakuja, hiyo usambazaji hutokea kwa njia ya rahisi kabisa.
Naam.
Na tunaona pia hii iko kitu tunaita mechanical transmission. Yaani hata pia watu wanaweza beba kwa viatu, kwa nguo. Hii ni virus inadumu kwa environment kwa muda mrefu. Na uzuri tu ni ya kwamba kukiwa na acidic conditions, tuseme pH ya chini ama pH ya juu, inakufa. Lakini ikiwa kwa organic matter hata inaweza kaa kwa muda mrefu.
Naam.
Tuseme hata kwa nyama, kwa bones ya nyama inakaa ikiwa kwa temperature ya chini inakaa kwa muda mrefu. Tuseme kwa hay tunajua tunauza nyasi kutoka area moja hadi ingine. Hapo inaweza kaa hata for muda mrefu hata wiki 20. Alafu ikiwa kwa hata urine ya ng'ombe inakaa mpaka 39 days. So unaona iko tu kwa environment hivi na iko kwa wanyama.
Na inaweza kumwathiri binadamu.
Yeah.
Hiyo ni jambo ambalo utafiti bado unaendelea, maanake mwaka wa 1969 kuna watu walidocument wakasema ya kwamba kuna watu walipatikana na dalili za huo ugonjwa wa foot and mouth. Na wakifanyiwa utafiti wakapatikana wako na zile vitu tunaita antibodies.
Antibodies.
Antibodies zinaingia saa ile umekuwa na viini ndani ya mwili yako, ikiingia viini, mwili inatoa vitu zinaitwa antibody ama askari ya kupigana na hiyo viini. Kwa hivyo ni kitu ambayo utafiti unaendelea.
Na nimeuliza swali hilo kwa sababu wengi labda huenda mnyama akikuwa mgonjwa mara nyingi huwa tumezoea unamchinja na kula. Nikila ile nyama ninakuwa na tatizo, au nikimkama yule ng'ombe ninywe yale maziwa nitakuwa na tatizo, naweza kuathirika.
Temperature inamaliza hiyo virusi.
Oh.
Tuseme ukichemusha inaua hiyo virusi.
Kwa hivyo mtu hawezi kuathirika.
Ya, lakini tunasema inaweza kuwa hata ikidhuru mtu ni wale wamekaa karibu na pahali kwa outbreak sana, lakini symptoms inakuanga very mild, labda tu blisters tu kidogo, lakini huwezi ukakonjeka vile.
Na kwa hivyo nikipata mnyama wangu amekuwa mgonjwa, kwa sababu kuna wale wakulima ambao wanatazama sasa mifugo wao ni wagonjwa, wanastahili kufanya nini? Kuna kinga na dawa ya huu ugonjwa.
Ile kitu unafaa kujua katika herd ya mifugo, mmoja akipata ugonjwa kuna uwezekano wote watapata hiyo ugonjwa, na pia kuna uwezekano more than 50% wote watapona, isipokuwa wale wachanga sana wanaathirika, wanaanza kukufa. Kwa hivyo sio kitu ambayo naweza encourage watu kuchinja, manake pia mimi nikiwa na hiyo ujuzi na niende kuinspect wale wanyama, ile mingi nitafanya ni kucondemn hiyo nyama, manake public health Hata kama minyoo, unajua hii ukikula nyama ambayo iko na minyoo haitakuua ndio, lakini itakuadhiri na hairuhusiwi hata katika public health. Unakula vitu ambazo hazifai, kwa sababu hizo vesicles vile ziko hapo, na tuseme labda zingine zimerupture na zimeingia viini ama bakteria, itaanza kupata uzaa nini. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambazo uzaa, unajua ni kitu ambayo hufai kupatia watu kitu ambayo imekaribiana na vitu kama hizo. Kuna vitu zinaitwa neutrophils zinaanza kuingia kwa mwili kwa wingi, na hizo ndio vitu hatuwezi patia. Kuna kitu daktari amesema muhimu sana kuhusu vile hizi virusi zinakaa katika zinatoka katika mnyama, tuseme kutoka kwa maziwa ikitiririka chini inakaa kwa hay, ingine ikitoka katika semen, zingine saa ingine zinafanya mating, unapata kwamba inaweza kupeleka hiyo ugonjwa.
Naam.
Na akasema pia wanyama wakitoka huko bali wakuje kwingine, wakienda kukunywa mahali pamoja, inaweza leta hiyo ugonjwa. Hiyo ndio mahali ambayo kizungumkuti ya hii ugonjwa inaingilia, maanake inahitaji sana tuzuie illegal movement ya wanyama kutoka sehemu moja hadi ingine bila ya ile kitu tunaita movement permit. Maanake mahali za wanatoka tunafaa tujue status ya hii sehemu kuna ugonjwa. Mahali zinaenda, daktari wa mwenye ako in charge pale anafaa aseme wanyama wasiletwe hapa, manake mahali wanatoka kuna ugonjwa, kwa hivyo wasiintroduce.
Naam.
Hiyo ni kitu ambayo haijakuwa ikiwezekana sana, manake tangu tuanze serikali ya ugatuzi unapata kwamba madaktari ambao ni wetu wanafanya kazi katika kaunti zingine, wakizuia wanasema kuna ugonjwa ya foot and mouth, wanaweka kitu tunaita quarantine. Quarantine ni kumaanisha hata kama ulikuwa umenunua ng'ombe 100 na unataka kupeleka soko, hazisogi mpaka hiyo quarantine iishe. Unapata kwamba wanabiashara wanaenda wanaongea na MCAs na wanasema, unapata daktari wetu anakuwa intimidated sana, anaambiwa uondoe hiyo quarantine ama ujiondoe. Sasa unapata daktari wetu wako katika kitu tunaita catch 22 situation.
Naam.
So hawajui waendelee kufanya kazi vile inastahili ama wazingatie kuchunga kazi zao.
Naam. Kwa sababu muda umekimbia sana, kuna tiba. Umesema kwamba kuna dawa labda atapakwa yule ng'ombe alafu atapona.
Ile kitu
Hiyo chanjo pia inapatikana na bei rahisi au ni vipi?
tunafanya ni supportive therapy. Maanake kama vile hata homa, unajua homa ni virus.
Virusi.
Virusi.
Hakuna ile dawa unakunywa ati unasema inamaliza homa. Ile kitu tunakipambana nayo ni secondary bacterial infection. Kama zile vidonda nilikwambia zitapata ziingie, bakteria ingie pale ianze kufanya nini?
Naam.
Kuleta vidonda ama kuleta uzaa. Hiyo ndio vitu tunapambana nazo. Kuna watu wengine wanafanya vitu ya soothing, wanapaka asali ili ifanye inakuwa na soothing effect na pia iko na antibacterial effect. Kwa hivyo hiyo support ndio watu wataendelea kupatia na waite mhudumu wa afya, na inasemekana ugonjwa wa foot and mouth ni among zile ugonjwa tunaita notifiable diseases. Kila mtu ambaye anahusiana na kupeana matibabu ya mifugo akionana na foot and mouth disease ako na jukumu kisheria kuripoti katika veterinary office.
Naam. Naomba nikupatie sekunde 2 kwa sababu ninafunga sasa.
Okay.
Iwapo kuna mahabara ambayo inasifika kote ukanda wa Afrika Mashariki, mahabara ambayo inachunguza ugonjwa, mbona bado hatujapata suluhu? Mbona bado tunaripoti visa kama hivi? Ni kwamba hakujawekezwa ifaavyo au tatizo liko wapi?
Naweza kusema
Kwa sekunde chache sana.
control inatokana na kuchanja na baada ya ugatuzi chanjo imeenda chini sana. Ng'ombe inatakana wanatakana wachanjwe ndio izuilie hiyo ugonjwa, ndio ugonjwa ikikuja hawatakonjeka vile or at least hawatapata ugonjwa na hawataathirika sana.
Naam.
So kitu iko ni hii ugonjwa vile ni virusi, chanjo tu ndio suluhisho na kucontrol
Ndio suluhu na chanjo ipo. Naam.
movement ama ya movement ya animals. Ng'ombe vile daktari amesema, ng'ombe ikitoka mahali wamechanja iende mahali wamechanja pia ni mzuri, lakini wakienda na wako na hiyo virusi wanasambaza the next sana sana ni wakati ya kiangazi.
Naam.
Yeah. Na pia ng'ombe za kienyeji ni kama nyati kidogo, hawaathiriki vibaya kama improved breeds.
Asante. Naam. Naam.
So unajua wenye wanasonga from kaunti moja hadi nyingine ni hiyo ya kienyeji, zebus na the like. Sasa zikienda kwa area yenye iko exotic breeds, Hiyo virusi inaathiri the exotic breed sana.
Naam, asante Daktari Eunice Chepkwony, na tumekuwa pia na Daktari Samuel Kahariri.
Yeah.
Mmetufunza mengi sana. Shukrani sana kwa muda wenu. Natumai wakulima kule nje wamejifunza kutoka kile ambacho mmetueleza. Wale walikuwa na wasiwasi labda pia wamepata majibu yao kupitia mahojiano ambayo tumefanya leo. Shukrani sana kwa kutuazima sikio na macho. Nampisha sasa Ali Manzu kwa taarifa za KTN leo, ambako ataangazia mengi zaidi kuhusu taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo. Jina langu ni Zubeida Koome, sina la ziada. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Wakati mwema.